When I got such an opportunity from God. Hallelujah. So na muhimidi Bwana siku zote. Pia nachukua fursa hii pia sijasahau kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji, mwalimu, mzazi, mwelekezi ambaye na oversight my spiritual life kwa ajili ya kuona nimefikia naweza kufanya nini. Anyway, namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kunipa fursa hii asubuhi kwa ajili ya kuweza kulihudumia ama kuhudumia watakatifu katika huduma huu. Haleluya. So nazidi kumwombea Bwana kwamba anamlinda, anahifadhiwa siku nyingi, tunapokea huduma yake. Haleluya. Pia nakushukuru kwa ajili, nashukuru Baba kwa ajili yako kuweza kufika wakati kama huu ili kwamba kuweza kupokea kile ambacho Baba amekusudia siku ya leo kaweze kukapokea. Haleluya. Umejaribu licha ya kuwa ulikuwa kwa mkesha, kuna usingizi, shughuli za jana. Pia najua wengi hata hawakulala, maybe wamelala usiku, maybe late, ukashinda kazi katika uchofu, katika shughuli za hapa na pale, lakini ukaweza ku make on time kuweza kufika siku ya leo asubuhi. So I appreciate you, I salute you, nikisema kwamba Baba amekubariki. Haleluya. So asante kwa ajili ya wewe kuwepo mahali hapa. Moja kwa moja bila kupoteza muda, ano ni saa 3 imebakia dakika 12 hivi. So nataka tuingie tu kwa fundisho direct. ASSURANCE OF SALVATION, uhakikisho wa wokovu tulio nao. Haleluya. Tumekuwa tukizungumziwa kuhusu haki, haki, haki. Ni msisitizo. So haya mambo tunayasisitiza ili yaweze kusama na kuingia ndani, yani ya sink, si ya float. Want those things, these things to sink in our minds. Hallelujah. Yaani unakaa kama hata ukiota inakaa tu ndani yako. Kuna sauti ambazo ulishasikia kitambo ukiwa mtoto na ziwezi zikatoweka katika akili yako. Hallelujah. So it is the same case. Hizi habari hizi especially kuhusu wokovu ulio nao, kile ambacho umepokea katika wokovu, it sink in your minds such that hakuna siku ambayo inaweza kuondoka ndani yako. Hallelujah. Mind yako inakaa tu, yani ina focus, inakaa tu ikiwaza hicho. Hallelujah. Kama vile ambavyo nikikuuliza kama unaweza toa sauti ya mlio wa ng'ombe, vile ambavyo ng'ombe anapotoa sauti haiwezi kukusahau, lakini hakuna ng'ombe hapa, si ndio? So maana ili sink in your mind. Hallelujah. So hizi vitu tunataka si sink ndani yetu, ndani ya nia zetu, ndani ya mioyo yetu, ili kwamba tusije tukapeperusha peperusha huku na huku na kutupa huku na huku na upepo wa kila elimu. Hallelujah. So we have been looking about assurance of salvation because some people, we get to realize that a lot of people, they don't have the assurance of salvation. Even to make the matter worse, some of them are not even aware if they are saved or not. Hallelujah. Kuharibu zaidi, others even hawajui if they are saved or not. Hallelujah. But they claim maybe wanaenda kanisani na nini na nini. Lakini kuuliza how they got saved, they cannot account of their salvation. Hallelujah. And that's why we have been looking for the assurance of what we have gotten, what we have gotten after salvation. Hallelujah. Some of the people leo hii wanafikiria kwamba they can lose salvation at any given time. Hallelujah. Wafikiria kwamba if they do wrong, maybe they have lied, they have maybe, unajua, wrong doing, nafikiria kwamba their salvation has gone. Hallelujah. But that is, hiyo ndio sasa mentality tunataka kuondoa katika nia zetu. Hallelujah. Kuhusu wokovu tulio nao. It is haigharimu kazi yetu, haigharimu matendo yetu, inagharimu Baba mwenyewe. Hallelujah. Tunaona kwamba ni kazi, ni self sufficient. Mungu kazi yake ni hahitaji msaada. Hallelujah. Hahitaji msaada wa muunganiko wa mwanadamu na yeye, ni peke yake anaweza. Hallelujah. Wewe Warumi tuliendelea sana tukaona mambo kadhaa last time, tukaangalia mambo kadhaa.
So hebu nisomee kidogo hiyo Warumi 4:24. Mstari huo tu pekee. Tuliangalia mambo kadhaa. Mwenye kuna King James pia afungue. Warumi 4:24.
Warumi 4 nasema, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Bwana Yesu Bwana.
Kama pagin
Sorry. Nasema wala, Bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu.
na bali
Nasema bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo.
Hiyo jina mtakayehesabiwa vivyo hivyo. But for us also to whom it shall be imputed if we believe on him that raised up Jesus our Lord from the dead. So hiyo jina mtakaohesabiwa. Jina kwa King James ni imputed ama? Ni hiyo jina imputed. Ni jina logizomai. Logizomai kwa Kigiriki. To reckon. Inazungumzia kuhusu to, yani to be counted. Yani hiyo jina inazungumza kwamba to be record, ile reckon R E C K O N, ni calculate, yani count over, yani unahesabiwa kwamba hauna hatia. Hiyo jina hiyo logizomai. So tukaona kwamba muamini anahesabiwa haki kwa sababu ya imani yake kwa Yesu. I think uliandika hiyo, nataka tu kukuweka tu kukukumbusha, kukuleta kwa fahamu mahali ambapo tulianzia. Sio kwamba muamini si tu ametangazwa kuwa mwenye haki, bali amefanyika haki ya Mungu. So si kwamba ametangazwa tu, tuliona kwamba muamini si kutangazwa tu ametangazwa, bali ni kwamba amekuwa haki ya Mungu, amefanyika haki ya Mungu. So kupitia imani kwa Kristo. Hallelujah. So na tuliona kwamba hiyo jina ilikuwa inatumika wakati ambapo jaji anasimama anatangaza publicly kwamba huyo mtu ana makosa. So unatangazwa kuwa free, unatangazwa kuwa uko na haki kwa kile ambacho ulikuwa accused nacho. Hallelujah. So tuna kwamba unatembea katika haki ya Mungu kwamba watu wanapokutazama wewe waone udhihirisho wa haki ya Mungu ndani yako. Tuliangalia hiyo, najua tulifika mpaka hapo, si eti sijachanganyikiwa, nataka tu kukumbusha vile ambavyo tuliona last time. So kuona kwamba kimsingi sio sisi ndio display ya Mungu. I think uliandika hivyo. Tukaona kwamba sisi ndio display ya Mungu. Display haki ya Mungu hapa duniani. So tukaona tumefanywa kuwa haki ya Mungu ili tuweze kudhihirisha kwa ulimwengu. That is, sisi sasa ndio display ya haki ya Mungu. Tunahitaji kuidhihirisha kwa ulimwengu. Hallelujah. So sisi tukaona kwamba sisi, yani haki kwetu ni status, ni asili kwetu. Sio kwamba sio kitu ambacho tutakuja kupata. Tukaona kwamba ni status, sio kwamba tufanikiwe kuwa nayo. Sio tufanikiwe kuwa nayo, hapana. Tukaona kwamba haki kwetu ni status. Si kwamba tunaomba kwamba tufanikiwe kuwa nayo, bali ni status, ni asili, kitu ambacho already tumekimiliki. Yani si kama ninaposema si kwamba tunaomba tufanikiwe, si tujaliwe kuwa nayo. Sasa sisi ni asili. Hallelujah. Tunaona ni asili yetu kuwa na ni asili yetu, haki ni asili yetu. Hallelujah. So tukaona ni status. So ni status yetu tuwe hivyo. So tukaona ili upate kuwa ama kuwa ni status, ni nature, ni asili mpya umepokea katika Kristo Yesu. Hallelujah. Sio kitu ambacho umeomba, sio kitu ambacho una beg for, sio kitu ambacho you are struggling to have, but ni kitu ambacho umepokea. Umepokea. Hallelujah. Ni asili mpya ambayo umepokea, ni nature ambayo tumepokea katika Kristo Yesu. So maana yake mtu ndani ya Kristo ni mwenye haki, haitokani na hiyo haki, haitokani na nafsi yake, sio kwa habari ya mwenendo au matendo yake. Tukaona kwamba ni sio kwa kujitahidi kwake, bali ni mwenye haki kwa asili katika Kristo Yesu. Hapo ndio tulifikia, I think so.
Ama? So tuanze kama kuandika, maybe hapo ndio tulifika, nimesema kwamba neno haki ambayo tumezungumziwa hapo, ambayo amehesabiwa haki. Neno haki hapa inamaanisha kilicho kamili. Neno haki ni kilicho kamili. Tumekuwa tukizungumza kuhusu haki. So tunataka kuelewa neno haki inapolitumika ina maana kwamba ama inamaanisha kwamba ni kilicho kamili. Kilicho kamili. Neno haki inamaanisha kilicho kamili, sorry, kilicho kamili, andili, kilicho andili. Andili ni A D I L I, andili, kilicho andili na kimekubalika. Kilicho andili na kimekubalika. Ha. So ukisikia kitu mahali ambapo mahali inatumika kuhusu haki, umehesabiwa haki, utakaohesabiwa haki. So hiyo neno haki kwa mcho wa maandiko inatumika kwamba ni kitu kilicho kamili, complete, hakina mawaa, hakina kasoro. Haleluya. Kilicho andili na kimekubalika. Haleluya. So muamini ni kamili ndani ya Kristo, ni andili ndani ya Kristo na amekubalika siku zote na Baba. Haleluya. Kwa haki ya Kristo Yesu, kwa imani. Haleluya. So yani tuseme nimesema kwamba ama kilichokubalika. So waamini ni watu ambao tumekubalika na Baba. Haleluya. Ni watu ambao tuko kamili. Ni watu ambao yani tuko andili mbele za Baba. Haleluya. Kwamba tumekubalika siku zote, regardless what we are doing, where we are, how we are doing and what we are saying. Hallelujah. We are complete in Christ. Yani wewe mbele za Mungu sasa uonekani, eh? Mbele za Mungu unaonekana, ama muamini anaonekana mwadilifu. Anaonekana mwadilifu. Mbele za Mungu muamini anaonekana mwadilifu. Mbele za Mungu muamini anaonekana mwadilifu. Mungu anafanya au anaona mtu ni mwenye maadili au mwadilifu yule aliye na imani katika Kristo Yesu. Nasema hivi, muamini ama yule ambaye anaitwa muamini mbele za Mungu anaonekana. Yaani mahali hapo anaonekana ni Mungu anamuona, sio mwanadamu. Anaonekana kuwa mwadilifu. Mwadilifu. Anaonekana kuwa mwadilifu. Mungu anafanya ama anamfanya kuwa mwadilifu, ama anaona mtu ni mwenye maadili au mwenye maadilifu, yule aliye na imani katika Kristo Yesu. So imani pekee ndio inakufanya ukuwe mwadilifu mbele za Mungu. Hallelujah.
Yeah.
Sio kitu kingine. It is only the faith that makes you to be perfect before the Lord. So yule ambaye aliye ndani ya Kristo, kupitia imani ndani ya Kristo, Mungu anamuona siku zote akiwa mwadilifu, akiwa amekamilika. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu amtazami mtu ni mwenye maadili kwa sababu anafaa ama anachofanya, ama kwa sababu anachofanya. Mungu amtazami hivyo, au Mungu haoni. Mungu haoni mtu akiwa mwenye maadili kwa sababu ya kile ambacho anachofanya. Maybe kwa matendo, kwa kutoa sadaka, kwa kufanya na mambo kama hayo. So bali Mungu anamuona mtu mwenye maadili ama mwadilifu kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu. Hallelujah. Unajua kuna terms ambazo ama kuna dhana tuko nazo kwamba watu wanaona mtu maybe ni mnyenyekevu, ni mwadilifu, amekubalika na Baba kwa sababu amevaa sketi ndefu mfano. Kwa sababu amevaa my friend, hatukui waadilifu mbele za Mungu kwa sababu ya dressing code. Hallelujah. It is not how we dress that makes us to be perfect before the Lord or to be acceptable before the Lord. It is because of the faith in Christ Jesus. Hallelujah. So hata ukiwa uchi, bora tu uko na imani katika Kristo Yesu. Unajua uchi hii ni mambo ya kuvaa. Mambo ya kuvaa ni akili tu. Hallelujah. Ni culture. Hallelujah. It is culture. Ni culture. So unajua kitambo, kama umesoma historia, watu hawakuwa wanavaa. Walikuwa wanavaa ngozi. Walikuwa wanafunika tu hapa tu. Unaona huyu mgongo, watu wanashangaa mgongo ikionekana. Haikuwa issue. Hata unaona mtu unashangaa ati mgongo. Mgongo haikuwa issue. Walikuwa wanaficha tu the front tu, front part of body. Walikuwa wanakaa vizuri. Hallelujah. Kulingana na wao. Maana nilikuwa hivyo, lakini shida ni kwa sababu inakaa kama huku and today ni kwa sababu unakuwa sasa odd one out. Unajua ukivaa vibaya unakuwa odd one out. Maana culture na ilikuja ikatufundisha namna ya kuvaa. Hallelujah.
Hiyo inaitangwa aje? Hiyo.
Ni tunaona kama Afrika, sina Afrika ama hapa kama huku Kenya kwetu ni kopi za watu. Maana ukiangalia wengi Kenya nasikia walikuwa wanavaa ngozi, lakini sasa kukopi wakati mataifa mengine yaani ile hali ya sisi kuvaa vile tuko hivi si unique kwamba tulianzisha, ni kukopi kwa culture ya wengine.
Tulikopi. Tuliona mahali pengine. In fact hii ni ya white people ndio walituletea mambo ya kuvaa hii mvaa ambayo tunavaa.
Nilisikia kuna watu, sijui ni wapi haswa, but wao wanakaa uchi, yani tamaduni yao wanakaa uchi, na wakikuona na manguo hata kofia peke yake, wewe ni adui.
Exactly. Kuna kitu kama hiyo niliona hata mimi, sijui ni kwa Phoenix. Sasa nikaona ni uongo ya Phoenix. Unajua wakati mwingine Phoenix inakuanga na ujinga sana. Sasa hata inaleta hata habari mbaya, habari za uongo. So ukisifuatilia unaona, but in fact niliona kitu kama hicho wakionyesha a tribe that ever have dress.
Na wewe si enda kuwahubiria injili waambie wafae.
Yeah.
Wewe kama utaenda na tamaa yako utahubiri, lakini unafaa wahubirie injili.
Mwenye alikuwa anatoa nini alikuwa mhudumu wa injili. So anasema alienda huko, hawangeweza kuhubiria kama wamevaa manguo. So hawa watu waliwaambia tu mambo ni mawili, ndio tuwapokee, lazima mkae kama sisi au wakatae.
Hata nyinyi mkuwa uchi.
Eh.
So yeah. So anyway, haya mambo yote ni mambo ambayo tumebuni. Tunahusisha mambo yetu kwa injili ambapo haifai. Haleluya. Maana injili sio maadili yale ambayo tuko nayo hapa. So nimesema kwamba Kristo hawezi ama Mungu hakuoni ukiwa mwadilifu, ukiwa mwenye maadili kwa sababu unavaa vizuri. Kwa sababu maybe unasalimia watu na heshima, unapata msoo unamuinamia hivi. Kwa Mungu hawezi kuhesabia haki. Hawezi kuona ukiwa mwenye haki kwa sababu unainama ama unasalimia watu vizuri. Kusalimia watu sio mbaya. Unajua shida watu wanafikiria kusalimia watu, kukaa na watu vizuri inafaa kabisa. Lakini isikue kwamba ndio kigezo cha kuhesabiwa haki kwako. Usikuwe unadhana hiyo dhana. Haleluya. Bali anakuona mwenye maadili katika Kristo Yesu. Haleluya. Hiyo ndio katika Kristo Yesu, hapo ndio Mungu anaona mwanadamu akiwa mwenye maadili. Haleluya. Hata uko kama kuna tabia mzuri, utusiani, haufanyi mambo haya yanafanywa na kadhalika na kadhalika, Mungu hawezi kukuona ukiwa mwenye maadili kwa sababu ya hicho. Haleluya. Bali Mungu anakuona mwenye maadili katika Kristo Yesu. Haleluya. So, yani maana yake ni kwamba kiwango kikubwa cha uadilifu kwa Mungu ni imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Kiwango kikubwa, nasema kwamba kiwango kikubwa cha uadilifu kwa Mungu ni imani katika Kristo Yesu au katika neno lake. Nasema kwamba kiwango kikubwa cha uadilifu kwa Mungu, ni imani katika Kristo Yesu au katika neno lake. Ni imani katika neno lake, yaani huo uaminifu katika neno lake. Huo uaminifu, yaani huo uaminifu katika neno lake. Hiyo ndio kiwango kikubwa. That is how God measures hiyo uadilifu kwetu. Hiyo ndio kiwango cha kwake. Kiwango cha kwake si vile ambavyo wewe hujawahi uko virgin. Haiwezi kuwa uadilifu mbele za Mungu kwa sababu you are virgin. Uko na 30 years ukiwa virgin. Haiwezi kuwa kiwango kwa sababu those 30 years you have haujawahi vuta bangi, haujawahi vuta sigara, haujawahi kunywa pombe. Hiyo haifanyi Mungu kuona ukiwa mwadilifu. Haleluya. Kwa sababu unavaa vizuri, kwa sababu unasalimia watu na heshima, kwa sababu unakaa na watu vizuri na love you. Lakini kama una imani ndani ya Kristo, Mungu hawezi tambua kama ama haoni uadilifu ndani yako. Haleluya. Lakini hicho kiwango kikubwa kwa Mungu, kile ambacho anaangalia ni uadilifu katika neno lake, huo uaminifu katika neno lake. Haleluya. The moment umekubaliana na kile ambacho Kristo amefanya, so wewe umekuwa mwadilifu mbele za Mungu. Haleluya. Sio mbele za wanadamu. Maana wanadamu wao wako na namna ambavyo wanapima uadilifu ndani ya mtu. Haleluya. Lakini vile ambavyo wanadamu wanaangalia ama wanapima uadilifu kwa mtu sio vile ambavyo Mungu anavyopima uadilifu kwa Mungu, kwa mtu. Haleluya.
Mungu anapima uadilifu kwa mtu kwa imani katika Kristo Yesu, uaminifu katika neno lake. Hallelujah. So hiyo ni wanadamu. So mwenye imani katika Kristo Yesu ana kiwango cha juu sana cha uadilifu mbele za Baba. Hallelujah. Mwenye imani tu katika neno la Bwana, neno la Mungu, hana kiwango cha juu sana cha uadilifu mbele za Baba. Hallelujah. Huyo ndio mtu ambaye ako na kiwango cha juu zaidi mbele za Baba. Huyo ni mwadilifu zaidi yule ambaye ako na imani katika neno la Bwana. Hallelujah. Neno lake tunajua kwamba ni kuamini kile ambacho Kristo amefanya katika mauti yake na kufufuka kwake. Hallelujah. So inamaanisha kilicho sahihi, kilicho sahihi. Mwenye ambaye ako na imani ama mwenye imani, mwenye ambaye ni uaminifu katika neno lake, ni kwamba anaonekana kitu kilicho sahihi, sahihi. Kitu kilicho sahihi. Yaani kitu chenye maadili na kitu kilichokubalika na Bwana. Huyo ambaye ako na imani katika neno la Mungu. Hallelujah. So maana yake mbele za Mungu umekubalika. Sema nimekubalika mbele za Mungu. Sio kwa kile ambacho nafanya, ni kwa sababu ya imani katika neno lake. Glory to God. So hiyo imani yako katika uaminifu wake ndio inakufanya ukue mwadilifu mbele za Baba. Ndio inakufanya ukue umekubalika. Ndio inakufanya umekubalika mbele za Baba. That faith in his faithfulness. That faith in his faithfulness. Hallelujah. Hiyo imani katika uaminifu wake. Hiyo imani katika uaminifu wake ndio inakufanya umekubalika mbele za Bwana. Hallelujah. Hebu nisomee Warumi 3:22. Warumi 3:22. Nasemaje? Romans.
Warumi 3 mstari wa 22 sema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu,
Nasemaje? Ni haki ya Mungu. Ni haki ya Mungu iliyo
iliyo katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti.
Maana hakuna wote waaminio, maana hakuna tofauti kwamba as much as umeamini na umevaa vile ambavyo umevaa. Kwa mimi kuna siku nyingine nikawa nauliza mtu akianza kuleta mambo, niulize swali. Tunataka kwenda outside country. Tunataka kwenda majuu. Tuko watu kama hapa, we are how many? 9 of us, including watoto, si ndio? So tuseme we are 9 ama we are 10. Tunataka kwenda majuu. Mimi nimedunga suti yangu na tai na sharpshooter vizuri kabisa. Tuseme watu kama watatu hivi tumedunga vizuri vizuri kiheshima. Alafu kuna wengine wamevaa, kuna vile wanaitanga si, kuna viatu unaitanga si, nasikianga mkiziita si nini? Wakala hiyo. Wakala ni viatu gani? Ni sandals. Alafu ako na kinyanza na kivesti, ni mchafu. Alafu ako na hao watu, kundi ya watu they have the passport, lakini sisi upande wetu tumevaa vizuri vizuri. We don't have passport. Who will go? Nani ataruhusiwa airport? So passport ya kukubalika na Baba sio kuvaa. Hallelujah. Passport ni imani katika Kristo Yesu. Hallelujah. So hapo ndio maana amezungumza kitu kama anasema imani iliyo katika Kristo Yesu. Hiyo Warumi 22, aya 3:22. Wafilipi 3:9. Wafilipi 3:9. Kuna kitu anazungumza hapa kizuri. Anasemaje? 3:9.
Anasema
Wafilipi 3:9.
9, anasema tena nionekane katika yeye,
Tena nionekane katika yeye.
nisiwe na haki yangu mwenyewe
Nisiwe na haki yangu mwenyewe.
ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu.
Kwa imani. Sasa watu leo hii wanataka wao waonekane. Wanataka wao waonekane. Waonekane mbele za Mungu na ile haki ipatikanayo kwa sheria. So wanataka wafanye bidii, Wajishughulishe na mambo ya kuwa waadilifu mbele za Mungu kwa imani itokanayo kwa Yesu. So yeye anasema, Paulo anasema kwamba asionekane yeye mwenyewe sasa. Tena nionekane katika yeye, asionekane katika yeye, bali aonekane katika Kristo. Asionekane katika bidii yake, bali aonekane katika imani iliyo ndani ya Kristo. Haleluya. Hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji kujua. Lakini leo hii watu wamebuni mambo mengine, wanataka kuonekana katika wao. Kuonekana katika wao ni kwamba matendo yale ambayo wanafanya ndio wanaona kwamba wamekubalika. Lakini Paulo anasema yeye anataka aonekane katika yeye. Haleluya. Asiwe na haki yake mwenyewe. So watu leo hii wanatafuta haki zao wenyewe. Haleluya. Kulinda wokovu wao wanatafuta juhudi zao, but it is in vain. You cannot succeed in that. Haleluya. Bali anasema ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Haleluya. Hiyo ndio kitu ambacho kinatufanya tukubalike mbele za Mungu. Si bidii yetu, si haki yetu. Haleluya. Ni haki ile itokanayo kwa imani, inatoka kwa Mungu kwa imani. Haleluya. Paul was very very clear. Maana hii ndio kitu ambacho watu wengi wana practice today. Nataka wao waonekane katika wao. Katika wao ni kwa kile ambacho wanachofanya, kwa sadaka zao. Wanataka kukubalike na Mungu. Lakini Paulo anasema yeye hataki hivyo, anataka aonekane katika yeye. Yeye nani? Kristo, kwa imani ya Mungu ama kwa haki ya Mungu ambaye ni kwa imani. Haleluya. So maana yake kuna aina mbili za haki. Maana yake kuna aina mbili za haki. Haki ipatikanayo kwa kujitahidi, kwa sheria, ambapo unaambiwa fanya hiki, fanya hivi, fanya kile, na usifanye hiki, usifanye hivi, na hivyo na hivyo na hivyo. So kuna haki mbili za haki. Ya kwanza ni haki ipatikanayo kwa sheria, kwa kujitahidi, kwa sheria, ambapo unaambiwa fanya hivi.